Mbele yako ni Mama Karume akiwa anasalimiana na viongozi wa Yanga ambao wamekuja hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kumuaga baada ya kumaliza mashindano haya ya Mapinduzi ambayo alikuwa akitimua vumbi hapa visiwa.
Kamati ya utendaji Young Africans, Rais wa Young Africans, makamu wa rais, mtendaji mkuu, benchi la ufundi na wachezaji wetu wa Young Africans. Hapa tunaye captain wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa mwaka mzima yeye kwa kushirikiana na wenzake walikiongoza kikosi chetu kuhakikisha tunatoa haya mataji manne ambayo yako mbele yako. Kwa kipekee kabisa ningependa kumkaribisha nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto azungumze machache kabla ya kusikia nasaha zako kuelekea kwenye mwaka huu wa ushindani. Karibu sana captain.
Mimi captain wa timu Bakari Mwamnyeto Nondo, kwa niaba ya wachezaji wote na benchi la ufundi tunashukuru kupata mwaliko kuja kutembelea mama. Kama wachezaji tunatoa ahadi yetu, haya yashapita, tushachukua, naenda msimu mwingine nataka kuwachukua tena zaidi ya hayo, na ikiwezekana hata Federation Cup hapa na mama tutakuja siku na utakuja kuliona. Kwa kama wachezaji wamepanga vizuri, msimu unakwenda kumalizia huu, na imani makombe yote yetu yatakuwa ni yetu. Sisi tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, wote ni wazima mpaka sasa hivi tunarudi katika majukumu mengine. Ligi inakwenda kuendelea, hatuwezi kurudi nyuma mpaka makombe yote aje kama alivyokuja hivi mama. Nasema
Kwa sasa. Kwa hivyo tumejifunza, tumepata mwongozo wake na nafikiri pia Watanzania kupitia wanahabari ambao wamehudhuria hapa pia watakuwa wamepata nasaha zake.
Ni kwa kiasi gani amewaongezea chachu ya kufanya vizuri? Mmemletea mataji manne, amefurahi. Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kuyatetea mataji ili afurahi zaidi, lakini pia mna kombe la shirikisho mbele yake. Nini ambacho amekiongeza kwenu kwenye morali ya kuhakikisha kwamba viongozi wa Young Africans wanafanya vizuri na mwisho wa siku mama pia afurahi na Watanzania wafurahi?
Kama mlivyomsikia pia tukiwa ndani wakati tunapata briefing na yeye alitamani kulifanya hili jambo liwe kubwa zaidi ya hapa, na kama ilivyo kawaida leo tumeshakabidhi, hatuwezi kurudi tukakabidhi haya, si ndio? Kwa hiyo sisi chachu yetu kubwa ni kwamba tuendelee kutafuta trophies nyingine ili sasa tukirudi kwake hapa tuje na trophies nyingine ili aweze kutufanyia vikubwa zaidi.
President, kuna wapo kwenye board of trustees ambayo imekuwa na club kwa muda mrefu na unaona wajumbe wake ni watu wazima kidogo akiwemo mama. Ni kwa namna gani ambavyo mmekuwa mkiwapa nafasi ya kuhakikisha wako karibu na club na kuendelea kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika mafanikio haya ambayo mnayapata?
Kwa mfano unajua nataka pia tuelewe pia role ya wajumbe wa bodi ya wadhamini. Hao ni custodians wa club ya Young Africans. Kwa bahati mbaya sana, saa nyingine unaweza kufikiria labda ni sehemu ya utendaji wa club. Hapana, wao hawako kwenye utendaji kabisa. Na mzee Mkuchika ambaye ni mwenyekiti amekuwa very clear. Sema mimi level yangu ya ujumbe wa bodi ya wadhamini, mimi sio mtendaji wa club. Kwa hiyo sio watu wa day to day activities ya kwamba washirikishwe kwenye kila hatua ya utendaji, hapana, na sio jukumu lao. Lakini sisi tumekuwa tuna utaratibu kama mimi rais wa club huwa na ripoti kwao katika kipindi cha kadri miezi mitatu, nawapa taarifa ya kitu gani ambacho kipo kwenye club na kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo sio watu ambao wanapaswa kuwa kwenye utendaji kutokana na role ambao wamepewa kikatiba, na wao pia kwa hulka zao sio watu ambao wanataka kila siku atake kujua kitu gani ambacho kinafanyika kwenye club kutokana na role yao. Kama nilivyosema ni custodian. Custodian yeye sio mtendaji, kwa hiyo sio watu ambao operationally wanakuwepo kwenye club kila siku. Jukumu la utendaji tumeachiwa sisi, na sisi pia kwenye mamlaka yalivyo tumeyashusha kwa mtendaji mkuu wa club. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa uongozi ambao unapaswa kuheshimika, na kama hiki ambacho umekiona leo unaweza ukaona.